Naitwa Skola Edward, ni mkazi wa hapo Loresho. Sisi wamama kweli wa hapa tuna shida ya maji. Ni kuanzia tuseme kuanzia hapa ipaanzishwe, ni kama hatujawahi kuwa na kituo chochote cha maji. Kuanzia asubuhi saa 12 wamama tunaenda kwenye maji mpaka saa 8. Yaani ina maana hata huku kufanya biashara yote au kazi yote ya kukuingizia au ya kusaidia maisha hamna, kwa sababu kazi kubwa ni ya maji. Na maji yenyewe yanatoka ni kapaipu kamoja ndio kapo ka kituo kamoja ambacho ndio yaani ndio tunatumia sisi wote wa hapa. Kwa hiyo sisi kwa kweli kilio chetu cha maji wa mama ni cha muda mrefu sana. Tunakunywa maji machafu kwanza, yako mabwawa yaliyochimbwa huko, wanaogelea wanyama, kuna vyura. Ndio sasa hivi tunaenda tunayachota uje uyaweke mahali ili kwamba baadaye muyatumie. Kwa hiyo kweli sisi kilio chetu wa mama ni maji. Tunateseka, watoto wanateseka, hatufanyi kazi nyingine. Yaani tuna shida ya maji kwa kweli. Ni miaka tangia sisi tumeanza kuishi kwenye haya maeneo. Sisi tuna shida ya maji. Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo kwa kweli kwa kuishia hapo, waangalie namna ya kutusaidia, kwa maana kwa maji tuna shida sana ya maji.
Kwa msaada huu wa maji uliotupatia, madaftari, zawadi kama zawadi kwa watoto na pamoja na maji ya kunywa mlileta siku ya leo. Kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Kimindorosi katika kata hiyo Olasiti, tunawashukuru sana sana sana. Tunawaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwapatia roho hiyo hiyo ya kuendelea kuhudumia jamii, lakini awazidishie miaka mingi ili muweze kuhudumia jamii yote kwa jumla. Maeneo haya hayana maji kweli, na tunajitahidi sana serikali inajitahidi kadri iwezekanavyo ili kupatikana kwa maji, lakini kwa sasa hivi wakati miundombinu inawekwa vizuri kwa ajili ya maji, nyinyi mmeona ni vizuri katika kipindi hichi cha kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia Korani pamoja na taratibu zingine za dini ya Kiislamu. Tunawashukuru sana, tunawapenda. Tuko na waumini wenu wengi kama mnavyoona, ni waaminifu, wanashirikiana na serikali ili kuleta maendeleo katika jamii yetu. Kipekee kama mwenyekiti niwashukuru sana, niwakaribishe. Ilikuwa ni haraka, lakini tunamshukuru Mungu mmekuja na mmetusaidia. Endeleeni na moyo huo huo. Hata siku ya kesho kuna mtaa wa jirani pia, mkifika kule ndashukuru tena, ili tuendelee kuwasaidia wananchi ambao wana changamoto ya maji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Elia Kayan Kimindeu, ni mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa wa Loresho. Kwa kweli kwa ujio huu ambao umeweza kufika maeneo haya ya Oloresho, mtaa wa Oloresho, kata Olasiti, kwa kweli naona kama wamama wamefurahi kwa kweli, na muda mrefu akiteseka na maji. Ingawa idara ya maji wa AUSA walishajaribu kupita hapa, wamepima na wakaondoka, lakini ikawa utekelezaji nao pia bado hawajatekeleza chochote. Kwa hiyo mama, unavyoona leo jinsi wamama wanavyochota maji hapa, unavyoona kwa kweli ndio inaonyesha ishara kabisa kwamba kweli wana kiu ya maji sana. Ingawa rais wetu anasema kwamba atawatua wamama ndoo kichwani. Kwa kweli kwa msaada wenu ambao mmeweza kufika maeneo haya, ninawashukuru sana na bado naendelea kuwashukuru, ingawa hata hivyo naanza kuulizwa, mwenyekiti, hivi itakuwa leo ndio mwisho? Nikamwambia kwa kweli tazungumza nao ili angalau hata siku zingine basi angalau waweze kupata huduma hii ya maji. Kwa hiyo nashukuru pia kwa kufika kwenu na imani kwamba ni baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, pia endelea kuwapa tu maarifa na ujuzi pia kuweza kukamilisha hili. Na pia nashukuru sababu kilio hichi mmeshasikia na ina imani kwamba wananchi hao wataendelea kupona. Hakika kwamba eneo hili zima hakuna hata stand pipe moja ya maji. Kwa hiyo kwa leo, kwa ishara hii nadhani mmeshaiona kwamba jinsi walivyokuwa na kiu ya maji. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Asanteni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumetokea Arusha kuja kuwasaidia hapa wananchi ambao wana shida ya maji. Tulipata taarifa kwamba kuna tatizo la maji katika mwezi mtukufu wa Muharram na Safar. Tunajaribu kugawa maji kwa ajili ya kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein alayhi salam, na hasa katika hizi siku za 40 ya Imam Hussein, na kesho kutwa ni wafati ya Rasulullah. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye kijiji hii kuona kwamba wananchi wana shida sana ya maji, na tumeweza kugawa maji, na naamini insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, kama patatokea na uwezekano wa kupata sehemu ya kuchimba hapa kisima, basi tutashirikiana na serikali na wanakijiji ili tuweze kujua kwamba hapa panawezekana kupatikana maji. Hii maji ya leo ni kwa ajili ya temporary, sio permanent. Kwa hivyo lazima itabidi kutafutwa permanent solution, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia watapata maji na watakuja mvua za kheri.
Na tunaomba amani na upendo katika kuishi katika dunia hii, na maji ni uhai. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote watakayosikia, watakayoguswa, tuwasaidie wananchi wote waliokuwa na tabu.